Sasa naomba mjiandae kisaikolojia. Ni hivi, minada wakulima tutawaruhusu kuuza. Anayetaka kuuza matunda atauza matunda yake. Yaani hii ni jambo gumu. Anayetaka kwenda kwenye mnada wa parchment atapeleka parchment yake, atauza kwenye mnada. Anayetaka kuprocess na kukoboa na kukuuza kwa different grades atauza. Hoja ya centralized mnada tunaenda kuifuta. Minada itashuka kwenye vyama vya msingi, tutatengeneza katalogi kwenye vyama vya msingi. Mkulima atafanya maamuzi anataka kuuza nini, sio mali yenu viongozi wa ushirika wala wa serikali, mazao ya wakulima. Ninarudia, tunaenda kuwabadilisha. Wewe si una mashine ya kukoboa bwana? Yaani kwa nini unisubiri kahawa yangu nikobolee alafu nikulipe fee na iwe ni jambo la lazima? Wewe una mashine ya kukoboa, utakuwa na option hizi: kanunue parchment, kakoboe, kauze. Kama mimi mkulima nataka kukobolewa, nitakuja na kahawa yangu kwenye chama chetu cha msingi, tutakoboa, tutauza iliyokobolewa. Ushirika mnataka kahawa ya wakulima, njooni niwasaidie. Hawa hapa KCU, wale pale KDCU, tuliwasaidia, wamepata mitaji na wenyewe wanaenda mnadani kushindana na sekta binafsi kununua kahawa na kuiexport kwenda nje. Sitaki ushirika unaoishi kwa kupewa tozo la jasho za wakulima. Sitaki. Ninataka ushirika unaoingia sokoni kushindana na wafanyabiashara binafsi, ushinde kwa bei kubwa, ukauze duniani, mkulima afaidike na uwepo wa ushirika. Sitaki ushirika wa kinyonyaji mimi. Yaani nyinyi muishi, bodi imekaa ya watu 7. Niliwaambia mwenyekiti huyu, niliwakuta kwenye ofisi yao, nikawauliza hivi hivi nyinyi mtaendeshwa miaka mingapi na tozo za wakulima? Kwa nini msisajiliwe muingie kuwa wasambazaji wa mbolea? Tuwapeni mbolea, mfanye biashara kama anavyofanya agrodila mwingine. Yaani nataka watu wangu wa ushirika mjiandae kisaikolojia. Najua hii nitapambana na nyinyi, wala haina shida. Ni hivi, nisikilize Primus. TMX ipo. Nimeagiza na we mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika, wakulima jukumu lao ni kulima, kulitunza zao, kulivuna zao, kulipeleka kwenda kuliuza. Na nataka muende mkauangalie mfumo. Mambo ya kuwa na mnada centralized sehemu moja, hakuna transparency, hiyo biashara haipo. Minada itarudi kwenye vyama vya msingi. Chama cha msingi bana, si ndio tunafanya hivyo Kagera bana? Si ndio mwenyekiti? Kahawa mnaikusanya kwenye chama cha msingi, si ndio jamani? Tunaweka kwenye katalogi, si ndio jamani? Tunaingiza kwenye mfumo, si ndio? Wanunuzi kote huko waliko kote wanashindana, na nyinyi KCU mnashindana, si ndio jamani? Mnaweka bei, mnanunua kahawa ya wakulima, mnawalipa malipo yao, si ndio? Halafu mkipata faida mnawalipa nini? Malipo ya pili. You know, Arabica is very special na nini, maneno ya kizungu haya ndio yanayowanyonya wakulima wa nchi hii. Nataka mnielewe kabisa mwenyekiti. Mmenisikia? Ni hivi, tunaupitia mfumo wa mnada, mrajisi wa vyama vikuu.
Na mkurugenzi wa bodi, mtengeneze upya mfumo wa mnada wa kahawa ya Arabica, impe uhuru mkulima kuuza tunda, parchment na processed coffee, na minada yote iende kwenye vyama vya msingi, catalog zikaanzishiwe kwenye chama cha msingi. Chama kikuu na CPU center au mwenye kiwanda anayetaka kahawa ya mkulima ana option mbili: aingie makubaliano na mnunuzi wa parchment.